Katika Old Testament, katika hekalu ya Musa hatukuwa na Melchizedek. Huyo alikuwa hata before hekalu ya Musa. Samuel hakuwa, alikuwa high priest. Was Samuel a high priest? He was a prophet. He was a seer. He was, okay, it is debatable, but iko wale wako very clear as high priest. Aaron, the first high priest to be anointed in Leviticus 8. Mwingine wa mwisho wakati wa Yesu kuhukumiwa alikuwa anaitwa Caiaphas, si ndio? Caiaphas. Na maandiko yanasema, the Bible says Caiaphas, when he heard Jesus talk, he became very angry. He tore his robe. You know, he was fulfilling the scriptures without knowing. He was saying the old priesthood now is coming to an end. And he tore his robes so that Jesus could die and introduce another priesthood. So the writer here is saying Jesus is our apostle and high priest. And what is the work of a high priest? That's also another good question. Kazi ya high priest ilikuwa ni gani? Because he's talking to people who understood these things. Why did people need a high priest? So we had one high priest at any one given time, and many priests and many Levites ambao walikuwa na minister in the temple. Lakini tutaona vile tutakavyokuwa tunaendelea ya kwamba Jesus is the final high priest in the order of Melchizedek. So the writer is saying kazi ya high priest ilikuwa mediation, to mediate between God and man. Man could not access God on his own. There needed to be a mediator with the blood. Na maandiko yanasema Yesu katika verse 2, tuko chapter 3, he was faithful to the one who appointed him, just as Moses was faithful in all God's house. Mwandishi sasa anaanza kusema ya kwamba Yesu alikuwa mwaminifu kwa Mungu ambaye alimchagua. Yesu alichaguliwa na nani kama high priest? By God. Vile Musa alivyokuwa mwaminifu kwa nyumba ya Mungu. Jesus has been found worthy of greater honor than Moses, just as the builder of a house has greater honor than the house itself. Mwandishi sasa anasema ya kwamba analinganisha Musa na Yesu. Why is he comparing Moses with Jesus? To the Jews, Moses was the greatest prophet and leader. Kuna watu bado walikuwa na cling to Moses. We belong to Moses. They were saying he received the law, and that is very true, and led Israel from slavery to freedom. For anyone to claim superiority over Moses would have been a serious statement. Lakini the Bible makes this claim boldly that Jesus is superior than Moses. Because Jesus was not given the law. Jesus came to fulfill the law. And Jesus is that law. Jesus did not bring the children of Israel out of slavery. He came to bring the whole world out of slavery. Bwana Yesu asifiwe. Therefore, the writer is trying to show Jesus is greater than Moses. He is the greatest prophet and leader ever. When Jesus came, he was very controversial. Sermon ya kwanza ya Yesu ilikuwa juu ya mlima, on the mountain. And he said many things from the mountain. He was stamping the authority. Moses was given the law from the mountain, but I have come to fulfill that law on the mountain. And he started to teach many things. And he would say, you heard it was said, but now I say. He was talking with authority because he is greater than Moses.
When Jesus was here on earth, he said, I am. I am. Moses had asked God, what is your name? And he was told, my name is I am whom I am. Na wakati Yesu alipokuja akasema, before Abraham was, I am. I am the good shepherd. I am the door for the sheep. I am what else? The way, the truth, and the life. I am what else? The true vine. I am the resurrection and the life. Jesus made all those statements of I am because he is God. Kwa hivyo mwandishi anatuonyesha ya kwamba Musa na Yesu wote walikuwa waaminifu katika mwito wao kutoka kwa Mungu. Lakini Musa alitumika katika nyumba ya Mungu. Moses served, was faithful as a servant in all God's house. Jesus had been found worthy of greater honor than Moses, just as the builder of a house has greater honor than the house itself. So Moses served in the house of God, but Jesus is the builder of that house. So the servant and the builder, who has greater honor? Mwenye anatumika kwa nyumba ambayo imejengwa na mwenye kujenga, nani ako na heshima kubwa? Mwenye kujenga. Therefore, the builder of a house deserves more glory than the house itself. Christ built all things. Yesu ndiye muumbaji wa vyote. Kwa hivyo Musa alikuwa tu mfanyakazi katika nyumba ya Mungu. Lakini vyote vile tulivyoona viliumbwa na huyu mwana who sustains all things. Christ is over God's house, the church. Therefore, we are God's house if we hold firm to our confidence in Christ. Kwa hivyo mwandishi anaonyesha kwamba Yesu ni superior kuliko Musa na sisi ni nyumba ya Mungu kama tutaendelea kuwa na imani ndani ya Kristo. Verse 6 inasema, but Christ is faithful as the son of a God's house, and we are his house if we indeed hold firmly to our confidence and the hope in which we glory. Petro anafafanua haya maneno wakati anasema ya kwamba we have now become living stones. The temple God is building now, the temple, the house of God of believers, the spiritual temple, is made of living stones. Na maandiko yanasema tukiendelea kuhold to our confidence and the hope in which we glory, we are the house of God. Kwa hivyo mwandishi anawaambia hold on to your confidence. Kidogo tu chapter 9 and verse 23, because it forms a major theme of this book. Chapter 10 verse 23, the writer is saying, let us hold, chapter 10 verse 23, let us hold unswervingly to the hope we profess, for he who promised is faithful. And verse 35 of the same book says, of the same chapter 10 verse 35, so do not throw away your confidence, it will be richly rewarded. The writer is trying to show the one who has called you is faithful. The confidence you have in him has a reward. Hata siku ya leo, the confidence we have in God has a reward. And the one who has called us is greater than even Moses. Na mwandishi ana introduce warning against unbelief. You should believe. Haya maneno anayosema anataka waamini na waamini vile Mungu amewaambia na amewaita. From verse 7 all the way to verse 19 of chapter 3, anawaonyesha what happened to the Israelites When they failed to believe. They failed to believe Moses. And now how much more should we believe in Christ, who is our apostle and high priest? Verse 7 inasema namna hii of chapter 3. So as the Holy Spirit says, today if you hear his voice, do not harden your hearts as you did in the rebellion during the time of testing in the wilderness, where your ancestors tested and tried me, though for 40 years they saw what I did. That is why I was angry with that generation. I said, their hearts are always going astray, and they have not known my ways. So I declared on oath in my anger, they shall never enter my rest. Verse 12, see to it, brothers and sisters, that none of you has a sinful, unbelieving heart that turns away from the living God, but encourage one another daily as long as it is called today, so that none of you may be hardened by sin's deceitfulness. We have come to share in Christ if we indeed we hold our original conviction firmly to the very end. As has just been said, today, if you hear his voice, do not harden your heart as you did in the rebellion. Who are they who heard and rebelled? Were they not all those Moses led out of Egypt? And with whom was he angry for 40 years? Was it not with those who sinned, whose bodies perished in the wilderness? And to whom did God swear that they will never enter his rest, if not to those who disobeyed? So we see that they were not able to enter because of their unbelief. Mwandishi anawaambia, he is quoting Psalms 95. Ukiangalia Biblia yako ni vizuri kuangalia footnotes. The writer is also referencing from Psalms 95 what he is saying about the Israelites, what happened to them, referring to their rebellion in the wilderness. Despite seeing miracles, waliona miujiza, they hardened their hearts. As a result, they failed to enter God's rest, the promised land. Unbelief prevents spiritual rest. Mwandishi anaonyesha ya kwamba they should learn from the history of Israel. Moses had been called by God to take them out of Egypt to the promised land, lakini hicho kizazi chote hakikufika into the promised land because of what? Unbelief. Na mwandishi anasema do not rebel. Dhambi huwa inakausha moyo. Hardens. Unajua mtu akifanya dhambi na anakuwa warned na anaendelea, it hardens the heart. The way Pharaoh's heart was hardened, and God says, I will make it even more harder, because God respects people's choices. So do not have a sinful, unbelieving heart that turns away from the living God. Learn from the Israelites. This Jesus now is superior than Moses because he has come to give us an eternal rest. Moses had come to give the Israelites a shadow of the true rest ya kuingia Canaan. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio wote walioingia kwa sababu ya kukosa imani. Lakini Yesu alipokuja hapa duniani alisema ya kwamba in Matthew 11:28, come to me all you who are weary and burdened, and take my yoke because it is light, and I will give you rest. Mwanadamu amekuwa akitafuta rest tangu Genesis chapter 3. If there is something that was lost, is rest. Man has become restless. Every day, shughuli, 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 trying to find meaning for life. But true rest is by being in Jesus. Wakati mtu ako ndani ya Yesu, ako katika pumziko. Unajua Adamu aliumbwa siku ya sita, ndiyo maisha yake ianze kikamilifu siku ya kwanza, wacha niite ya kwanza, ambayo ni siku ya saba, ambayo ilikuwa ni siku ya pumziko. Mwanadamu aliumbwa aanze kuishi katika pumziko. For some period ikakuwa namna hiyo, but because of sin, man lost that rest. And Jesus came to give rest. Moses ilikuwa tu ni a shadow of the true rest. So he is giving a warning. Kama Yesu ni mkuu kuliko Musa, na wale walioasi na wale ambao hawaku hold on to their original conviction, hawakuingia Canaan. Je, na wale ambao hawata hold on to their true conviction wataingia mbinguni namna gani? So Jesus is greater than Moses because he is the builder of everything. Moses was just a sub. Jesus is greater than Moses because he gives the true and eternal rest. True and eternal rest which Moses and Joshua could not give. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuingie chapter 4. Mungu anataka tuamini ahadi zake. Remember we said he is talking, the writer is talking to people who are going back apostasy, but he is encouraging them, hold on, hold on, because the one who promised is faithful. The one who promised, the one who called you is faithful despite the challenges that you could be going through. Ndio maana unasoma, ukisoma chapter 10, hatujafika huko, but he is now again appealing to them to hold on. Chapter 4. Mwandishi anaendelea na what Christ offers Moses could not offer. And Christ offers a Sabbath rest for the people of God. And the writer is saying again, using the word therefore, a continuation of his earlier statement. Therefore, since the promise of entering his rest still stands, let us be careful that none of you be found to have fallen short of it. For we also have heard the good news proclaimed to us, just as they did. But the message they heard was of no value to them, because they did not share the faith of those who obeyed. Now we have believed. Now we who have believed enter that rest, just as God said. So I declared on oath in my anger, they shall never enter my rest. And yet his works have been finished since the creation of the world. For somewhere he has spoken about the seventh day in these words. On the seventh day, God rested from all his work. And again, in the passage above, he says, they shall never enter my rest. Therefore, since it still remains for some to enter that rest, and since those who formerly had the good news proclaimed to them did not go in because of their disobedience, God again set a certain day, calling it today. This he did when a long time later he spoke through David, as in the passage already quoted. Today, if you hear his voice, do not harden your heart. For if Joshua had given them rest, God would not have spoken later about another day. There remains then a Sabbath rest for the people of God. For anyone who enters God's rest also rests from their works, just as God did from his. Let us therefore make every effort to enter that rest, so that no one will perish by following the example of disobedience. For the word of God is alive and active, sharper than any double-edged sword. It penetrates even to dividing soul and spirit, joints and marrow. It judges the thoughts and attitudes of the heart. Nothing in all creation is hidden from God's sight. Everything is uncovered, laid bare. Everything is uncovered and laid bare before the eyes of him to whom we must give account. So the writer is encouraging the audience ya kwamba God is offering that rest today. God talks of today. When God speaks, He talks of today. Sisi wanadamu ndio tunaongea juu ya kesho na haiko mikononi mwetu. God talks of today. If you hear his voice, do not harden your hearts. The Israelites hardened their hearts. They became rebellious. Wakacomplain. Hawakuingia kwa hiyo rest. And therefore he is saying, learn from that. There are many things we can learn from even today. Watu ambao wamepotoka kwa imani, how they end up. And therefore the writer is telling them, Jesus is offering us a better rest. Na wote ambao tuko ndani ya Yesu tumeshaingia kwa hiyo pumziko, na hiyo pumziko siyo ya Canaan. This is an eternal rest. Na hii rest ambayo ni eternal itaendelea milele. Wale ambao tumeokoka tuko ndani ya pumziko. Leo ni siku yangu ya pumziko, kesho ni siku yangu ya pumziko, Jumatatu ni siku yangu ya pumziko. Kila siku kwangu ni pumziko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pumziko ambayo Yesu anapeana sio kama ile ya Musa. The rest offered by Joshua, who succeeded Moses, was physical and temporary. It was rest in the land of Canaan. The rest offered by Christ is spiritual and eternal. And this is peace with God through faith. When you are in Christ, you now have peace with God because of faith. And nothing more important kama kuwa na imani, amani na Mungu. Wakati Adamu alipofanya dhambi, hakuwa na amani tena na Mungu. Alianza kupotea. Mungu anamuuliza, uko wapi? Nilikuacha hapa. Kwani kumeendaje? There was no peace. But because of Christ and what he does, we can now have peace with God. Kwa hivyo, ili mtu aingie kwa hili pumziko, one must believe and obey. The only way of being in the rest which Christ gives, who is superior to Moses, ni kuamini, ni kwa njia ya kuamini na kutii, by believing and obeying. Kwa hivyo, when we hear God's word, the word of God exposes our unbelief and invites repentance. The writer is inviting them to repent of their apostasy and to come back to God and to come back to the rest which God gives. The law of Moses was a symbol, was a test. Chapter 8, just as we are looking at Moses, inasema namna hii. Chapter 8, we can read verse 6 and also verse 13. Chapter 8, verse 6 and verse 13. We are just building something small about why Jesus is superior to Moses. The Bible says, 8:6, but in fact, the ministry Jesus has received is as superior to theirs as the covenant of which he is mediator is superior to the old one. Since the new covenant is established on better promises. Verse 13, by calling this covenant new, he has made the first one obsolete, and what is obsolete and outdated will soon disappear. Kwa hivyo huduma ya Yesu ni ya juu kushinda huduma ya Musa. Mwandishi hapa ako very particular to the law of Moses, kwa sababu alikuwa anarudi kwa sheria ya Musa. Huduma ya Yesu na agano ya Yesu ni superior kwa sababu agano ya Yesu is established on better promises. The covenant we have through Jesus is established on better promises. Bwana Yesu asifiwe. Which are these promises? Why is it established on better promises? Wacha tu niguzie, hata kama mwalimu atakayekuwa anakuja atazungumzia zaidi. You can note in your notes, this one is very important, why the new covenant Is better? Why the new covenant has better promises? Why is it better? Na kwa nini inaitwa mpya? Number one, the new covenant has a better priest. Has a better priest. Hebrews chapter 7 verse 26 to 27. The new covenant has a better priest. Iko na priest bora kuliko Aaron. And who is this priest? Ambaye sasa tunakuja kuingia kwake, ambaye mwandishi mahali Reverend Karani alikuwa anasema, anawaambia niko na mambo mengi ya kuwaambia, lakini sioni kama nitaendelea kwa sababu hamjaribu kuelewa. Unajua kuelewa, hata mwandishi hapa anasema make efforts to enter into that rest. Hata Yesu akasema make efforts to enter through the narrow door. Kwa hivyo iko wajibu wetu kama siku ya leo, and in this word feast we are trying to understand, and God rewards every effort by the power of the Holy Spirit. So number one, we said the new covenant has a better priest. Jesus is perfect. He is sinless. He is eternal. This high priest ambayo tuta introduce in the new order of Melchizedek, not of Aaron, is perfect. Wale wa zamani hawakuwa perfect. Mtu kama Eli alikuwa anaambiwa watoto wako wanafanya dhambi, yeye anaendelea tu kula nyama. Sio maandiko anasema na akanona. Na watoto wake pia walikuwa wanakula nyama ile hata haijaiva, wanatoa na kula na wanafanya usherati kwa hekalu. Those were the kind of high priests who are serving. Watoto wa Aaron, mmoja anaitwa nani? In Leviticus 10, those sons of Aaron ambao walienda kutolea Mungu dhabihu na moto ambao haufai, Nadab and Abihu. Nadab and Abihu. Enda soma Leviticus 10. Maandiko anasema walienda kutoa dhabihu na moto ambao haufai. Those were the kind of priests representing the people. Na wakakufa mbele za Mungu. But Jesus is perfect, sinless and eternal. Niliuliza tulikuwa na how many high priests? Historia inatuambia ni over 2000. Sikumbuki the exact number. High priest ambao wameshakuwa katika historia. There are so many. Kwa sababu mmoja akikufa, mwingine anachaguliwa, mwingine anachaguliwa. Lakini Yesu na ukuhani wake ni wa milele. Number two, why the new covenant is based on better promises ambayo Yesu ameleta, who is superior to Moses. It has a better sacrifice. The new covenant is based on superior promises or better promises because also it has a better sacrifice. Dhabihu ya Yesu inaondoa hatia na dhambi kabisa. Completely, not temporarily. In the law of Moses, sin was just being covered for some time. Lakini Yesu ndiye dhabihu sasa, sio wanyama. Number three, why the new covenant is better, is based on better promises. It has a better sanctuary. It has a better sanctuary. It has a better sanctuary. Ambayo tulisema ni sanctuary ni wale walikuwa asubuhi tulisema sanctuary ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Tuliita sanctuary nini kwa Kiswahili? Hekalu. The new covenant through the blood of Jesus has a better sanctuary. Wakati wa Musa, Musa aliambiwa atengeneze hema ya makutano ambayo pia ilianza kuitwa tabernacle.
Baadaye Daudi akasema hii tabernacle haitakuwa inabebwa kila mahali watu wakienda, kwa sababu ilikuwa mobile. Akajenga the temple ambapo dhabihu zilikuwa zinatolewa. We shall be seeing that one tomorrow. But now the high priest wa Musa, Aaron akiwa mmoja wao, walikuwa wanaingia into the earthly tent of meeting ama tabernacle ama temple with the blood every year, with the blood on behalf of the Israelites, ama every day because of the sins of the people, the other sins. But for the atonement of the whole nation, it was once in a year. Lakini Yesu alipotolewa kama dhabihu kwa msalaba, hakuingia na damu yake kwa hekalu ya Musa. Maandiko yanasema aliingia kwa damu yake kwa hekalu ambayo ni ya kweli, na hiyo hekalu ni mbingu. Kwa hivyo Yesu akaingia mbingu kwa damu yake, sio hekalu ya Musa kwa damu ya wanyama, lakini kwa hekalu ya mbingu. Kumbuka Musa aliambiwa make the tent of meeting, the tabernacle, kulingana na vile nimekuonyesha. Usianze kuleta mambo yako. Tutakuja hapo kesho, but I'm just introducing chapter 4, why Jesus is superior than Moses. Every measurement in the temple ilikuwa na meaning yake. Every color ilikuwa na meaning yake. Mambo yote yalikuwa na meaning yake. Hata akaambiwa hata the altar usitumie mawe ambayo imechongwa, tumia natural stones. It had its own meaning. Kwa hivyo Yesu is a mediator, is our mediator in the heavens. Aliingia mbinguni na damu yake. Na mwandishi mahali hapa anasema our hope now is anchored in heaven. Number 4, why the new covenant is better, the promises are better. We have now access to God. We can approach God without fear. Number 4. Kwa sababu wakati Yesu alipokufa alitufungulia njia. Hebrews 10:19 to 22. Kumbuka hii njia ilikuwa imefungika, the way to the tree of life, the way into the presence of God. But Jesus, who is now superior to Moses, his priesthood is superior. He opened the door. On the day he was dying, the curtain of the temple was torn into two. Wakati mwili wake ulipasuliwa, nayo hekalu kitambaa kikapasuka mara mbili, signifying Jesus has now opened our way to God. Ile njia ambayo ilikuwa imefungwa in Genesis 3:24. Hiyo njia ilifungwa wakati mwanadamu alipofanya dhambi. Malaika wakasema, wale tulikuwa tunaona asubuhi, hauwezi kuja mbele za Mungu kwa sababu Mungu aliweka malaika pale wakiwa na upanga to execute judgment. Karibia mbele za Mungu ukiwa na dhambi unakufa. Lakini kupitia kwa Yesu na dhabihu aliyotoa, sasa malaika hawatuzuii kuingia mbele za Mungu. First Peter chapter 1 ukienda kusoma inasema ya kwamba if we continue to grow in faith, when the day of Christ will come. Another translation says all the gates of heaven will be opened and we shall be ushered in with a glad reception. Bwana Yesu asifiwe. Sio kuzuiwa tena, but kukaribishwa mbele za Mungu, because now through the sacrifice of Jesus we have a right standing with God. We are justified, we are forgiven. The last one, the new why it is better. It has a better salvation. It has a better salvation. The old covenant pointed to Jesus. It was pointing to Jesus. But the new covenant, and it could not save. But the new covenant is Jesus himself revealed and fulfilled. The old could only point. It was an old lamp, taa ambao ni mzee, lakini taa ambao ni halisi umekuja. Jesus is the guarantor of a better covenant.
So he is superior to Moses because Moses and the law and the priesthood and the covenants and the feasts ambazo tutakuwa tunaangalia baadaye, they could not do all that. Only Jesus would do all that. Kwa hivyo, this Jesus is worthy of our worship. He is worthy of people believing in him. Na Yesu ile anachopeana mwingine hawezi akapeana. As I invite the second speaker, mwandishi anasema namna hii in chapter 4 verse 14. I don't want to introduce to go further, but just mention something. He says in verse 14, therefore, kwa hivyo, unaona mwandishi kwa hiki kitabu anatumia jina kwa hivyo. Tangu tulipoanza ametumia kwa hivyo ngapi? Alianza pale chapter 3 akawaambia kwa hivyo ndugu wapendwa. Akakuja namna hiyo akasema in chapter 4 verse 1, kwa hivyo. Na sasa tuko chapter 4 verse 14, kwa hivyo. Na anaendelea tu kuelezea kwa hivyo. He is building this foundation. Therefore, since we have a great high priest who has ascended into heaven, Jesus the Son of God, let us hold firmly to the faith we profess. For we do not have a high priest who is unable to feel sympathy for our weakness, but we have one who has been tempted in every way, just as we are, yet he did not sin. Let us then approach God's throne of grace with confidence, so that we may receive mercy and find grace to help us in our time of need. Kwa hivyo mwandishi anazungumzia kwamba huyu Yesu ndiye kuhani wetu mkuu ambaye alipaa mbinguni. Kwa hivyo wacheni tushikilie imani yetu vizuri, kwa sababu huyu kuhani mkuu ambaye ni zaidi ya malaika, ni zaidi ya Musa, ni zaidi ya hao wote, hata the prophets, alijaribiwa na hakufanya dhambi. Wakati tunapopitia kwa shida, anajua, anasikia. Jesus felt pain. On Calvary he cried. Maandiko anasema alilia mpaka akatoa nini? Damu. Wanasayansi wanaita hema something, hemadrisis or something, whereby if you cry too much, iko mishipa ya juu inaweza pasuka na ichanganyikane na sweat. It is scientifically proven. And Jesus wept because of the cup which was ahead of him. He was feeling pain. Na huyu Yesu alihisi uchungu. Wakati tuko na uchungu, anawaambia anajua uchungu ambao unaopitia. Musa hangejua. Musa hangejua. Na kwa hivyo, wacha tuende back to chapter 2 just briefly. He is telling them, we must pay, chapter 2 verse 1, we must pay the most careful attention therefore. We must pay the most careful attention therefore to what we have heard, so that we do not drift away. These people are drifting away. You know, to drift away, umeshaiacha kitu kama hii simu niache hapa juu, inaendelea kuteremka. Hiyo ndio drifting. Hata hakuna effort, ni kuteremka, kuteremka, baadaye inajipata hapa chini. So mwandishi anawaambia pay careful attention so that to what you have heard, yale ambayo umeyasikia na haswa umeiamini, ili usidrift away. Verse 3, how shall we escape if we ignore so great a salvation? Wokovu huu ni mkubwa,
Came and
hawezi dharauliwa, hawezi chukuliwa kijuujuu. It cannot be taken lightly, because this salvation was first announced by the Lord. This salvation was announced by who?
By Jesus. And it was confirmed to us by those who heard him. When Jesus came, he announced he has come to seek for the lost. Adam was lost and his generation were lost. And Jesus came to save the lost. He came to announce salvation. When Jesus rose from the dead, he appeared to more than 500 brothers. That's what the Bible says, confirming he was alive. He had finished his work. And the apostles and the disciples confirmed the same. And God also testified to this salvation in verse 4 by signs, wonders, and great miracles, and by the gifts of the Holy Spirit distributed according to his will. Even today, God is confirming this great salvation. We must pay careful attention to what we believe. Bwana Yesu asifiwe. Many times we pay careful attention to how we look. Sidhani kuna mtu anaamka hajiangalii kwa kioo. Hata kama hauna kioo unajiangalia kwa maji. Au unajiangalia kupitia kwa rafiki, niangalie kama niko sawa. We pay careful attention to how we look and what people say about us. What about the salvation that is so great? That it is so great. As we are coming to a close, Jesus is superior than Moses. I want to wind up in the next 5 minutes. The writer gives a lot of reasons why Jesus is superior to Moses. And at your own time, you can read chapter 12 from verse 18 to 28, hata kama hatujafika hapo. Maandiko yanasema ya kwamba kwa hiyo picha mwandishi anatumia hapo ya kwamba wakati wa Musa Mungu alizungumza kutoka kwa mlima Sinai na akasema hata mnyama asikaribie, akikaribia anakufa. Na akasema ya kwamba Musa akasema hata yeye mwenyewe anaogopa. Hii sauti ni kali sana, hata mimi naogopa. I am trembling with fear. Watu hawakuwa na njia ya kumwendea Mungu, kumfikia Mungu in the old covenant. But in the new covenant, chapter 12 verse 22 says, but you have come to Mount Zion, the city of the living God, the heavenly Jerusalem. You have come to thousands upon thousands of angels in joyful assembly, to the church of the firstborn whose names are written in heaven. You have come to God, the judge of all, to the spirits of the righteous made perfect, to Jesus, the mediator of a new covenant, and to the sprinkled blood that speaks a better word than the blood of Abel. Why is the new better? Because when we are in the new, we are not standing on Mount Zion, the mountain of fear. But now, Pastor Mwai, you are standing on Mount Zion, the mountain of joy, the holy Jerusalem. In this new covenant, it is saying, we are joined, we join with thousands upon thousands of angels in joyful assembly. Whenever we gather, we do not gather alone. We gather with the whole heavens, and even the angels join us in celebrating and worshiping the Lord in joyful assembly, not in fear. And this is the church of the firstborn. And who is the firstborn? Jesus is the firstborn. Wakati tunapokuja in the new covenant, we come to the church of the firstborn. The church of Jesus is the church of the firstborn. Na maandiko yanasema the firstborns, these firstborns ambao wamezaliwa na Yesu sasa, majina yao yameandikwa mbinguni. Majina yetu yameandikwa wapi? Mbinguni. Na tunakuja kwa Mungu sio kwa njia ya uoga na kuhukumiwa, lakini kupitia kwa huyu kuhani mkuu njia imefunguka.
Tunaweza kuja kwa Mungu, sio kuhukumiwa, lakini kupokea neema juu ya neema. Tunakuja kukutana na wale ambao wametutangulia. Unajua iko watu walitutangulia kwa imani. Spiritually and by faith, when we gather together, we join even with the angels and our brothers who have gone ahead of us, because all of us, we are standing on Mount Zion, the Holy Jerusalem. Sisi ndio tunajua, tunaonaga watu wamekufa wametuacha. Lakini Musa aliambiwa he is God of the living, not of the dead. Yesu akasema hayo maneno baadaye, because to him the dead and the living, they are all the same. Sisi ndio hatuoni ile ng'ambo ingine, lakini hata wale wametutangulia, the heroes of faith ambao tutakuwa tunaangalia baadaye, we join together in worshiping this God. Because of Jesus, the mediator of a new covenant, the sprinkled blood ambayo inazungumza mambo mazuri kuliko damu ya Abeli. Bwana Yesu asifiwe. As we are coming to a close or to pause in that, let us worship God, ambaye mwandishi anasema he is a consuming fire in reverence. Sheria ya Musa mwalimu ataguzia huko mbele, iko kwa hiki kitabu chapter 8, iliandikwa kwa tablet, stone tablet. Lakini ukisoma chapter 8 kwa wakati wako utaona ya kwamba the new covenant is written now by God's finger in our hearts. And he has said, they will be my people and I will be their God and I shall dwell among them. Tusimame kwa miguu yetu. God's presence is together with us. He has called us his people and he is dwelling among us. Shukuru Mungu kwa dakika moja mbili, because now we are in Jesus. We are in Jesus. We are part of the new covenant. Na Mungu ametufanya kuwa holy priest, and Jesus is our high priest. And the work of holy priest of God, we are a royal priesthood. Our work is now to offer holy sacrifices unto God. Adam lost this role, but now through Jesus, we are called royal priests, serving in the kingdom of God, offering sacrifices, living sacrifices unto God. Worship God for a minute or two in the name of Jesus as we thank God, because when we are in Jesus, we are in the plan of God. Jesus is the final word. He is the final revelation. No other revelation we are waiting for. God has revealed everything we need to know through Jesus. By knowing Jesus, we know the mind of God. And the Bible says, Jesus said, he will send us the Holy Spirit. And the work of the Holy Spirit is to reveal Jesus to us. And when we know Jesus more and more, he is better than gold, better than silver. The Bible says he is the bright morning star, ever shining. Every light comes from him. He has made us now to become the living stones, not the dead stones in the temple of Solomon. We are now living stones, and God is building us to become a spiritual temple for his glory in the name of Jesus. Just worship the Lord briefly in the name of Jesus. He is greater than angels. He is greater than everything. He is greater than Moses. He is greater than all the prophets. He is greater than the politicians. He is greater than any king that ever lived. He is the great king. The Bible says he is the King of kings and the Lord of lords. He came to deliver us from the power of death, from the fear of death, from the slavery of the enemy. He came to get us out of Egypt, the Egypt of sin, the Egypt of the world. And he has promised us rest. Tell God, from now I want to enjoy your rest. Maybe you have not been enjoying rest. The rest, the promise still starts. God wants your mind to rest. God wants your soul to rest. God wants your spirit to rest. He wants to offer rest holistically. He has offered this rest.
Ours is to believe and to obey, and we shall enjoy this rest. We shall enjoy this rest in the name of Jesus. Hallelujah. Lord, we worship you. Holy, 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 Lord God Almighty, who was and who is and evermore shall be. Lord, you are holy, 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 holy. Hallelujah, Lord God Almighty, who was and who is and evermore shall be. Unto your grace, Lord, we commit ourselves, even as we join the heavenly council, the heavenly hosts in worshiping you. Even as we stand on Mount Zion on better promises, Lord, I pray, may you help us to worship you from a point of understanding whom you are and from a point of rest, knowing it is no longer about our efforts, but it is all about believing and obeying. Therefore, Lord, forgive us where we have drifted away, where we have taken for granted this salvation. Mahali macho yetu yamepotea kutoka kumtazama Yesu, tukatazama mambo mengine. Mungu tusamehe na utusaidie macho yetu yabaki kwa huyu Yesu. Tunapoendelea kujifundisha hiki kitabu, Mungu tunaomba fichua siri kubwa, mambo makubwa na utajiri mkubwa kupitia kwa neno lako na kwa Roho wako Mtakatifu. Tunasema ni asante na ni kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen and amen and amen. Let us celebrate the Lord as we invite Reverend Karani to come and give us direction. Welcome.
I put you. Haya, Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza keti. Tunahitaji kuelewa haya mambo ili wakati tunasema ya kwamba tunamweka Yesu mbele ya mambo yote, tunajua yale ambayo ametutendea. Bwana Yesu asifiwe. He is above all. Mwimbaji aliimba akasema ya kwamba I'll put him before everything. Mwingine akasema ya kwamba he is more than gold. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yeah, najua siku nyingine Bwana Yesu alituambia mahali hapa, baraka si za watoto, ni za wale watu fanya nini? Wakubwa. Bwana asifiwe. Lazima tukuwe na understanding. Who is Christ? He is better than everything. He is better than angels. He is better than Moses. Tusirudi nyuma, tumtukuze Yesu. Tuwe tumewekwa katika msingi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunataka kuangalia now how Jesus is better or the better priest. Katika huo mstari wa mlango wa 4. Mlango wa 4 mstari wa 14. Lakini kwa sababu najua lunch iko tayari, hatutaenda nayo sana. Ningetaka tu tukule lunch kwa haraka and then tuendelee. Inasema hivi 14, 4:14. Since then we have a great high priest who has passed through the heavens, Jesus, the Son of God. Let us hold fast our confession. Bwana Yesu asifiwe. Tuko since then we have a great high priest. Now, sio wale high priest, sio wale makuhani wengine. Sasa tumempata mkubwa, a great high priest. Let us hold fast to our confession. Hatutarudi nyuma, tutaendelea, maana tuko na kuhani ambaye ako juu ya wengine wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. So ningetaka tuweze kwenda katika lunch. Tutakula kwa haraka kama dakika 40 hivi tuweze kurudi. Praise and worship. Sasa pia mnaweza kutuongoza katika nyimbo za kumwabudu Bwana. Tumwabudu Bwana tukielewa what Christ has done for us. Bwana Yesu asifiwe. And I want to tell you, wewe ambao umeingia mahali hapa, kuna msingi ambao unachimbwa ndani yako wa kumuelewa Kristo ni nani. Unajua watu wengi wameokoka hata hawajui kuokoka ni nini. Sadly, ya kuhuzunisha, wanafikiri kuokoka ni kwenda kanisani. Wanafikiri kuokoka ni kusema Bwana asifiwe. Wanafikiri kuokoka ni mambo ni kukua na watu. Lakini lazima imani yetu iwe imejengwa kwa mambo kama haya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tujaribu. Tuulize huyo kuokoka ni nini? Tusikie venye atatuambia. Niangalieni nijue ni nani nitauliza. Bwana asifiwe. Haya, acha tupate hiyo kipindi cha kwenda kupata lunch. Nitamkaribisha Mama Kennedy atuambie kitu moja and then atupatie kutuombea, tuende katika lunch and then tuweze kurudi kwa dakika hizo 40. Karibu.
Bwana asifiwe. Yesu ni mwema. Walio hapa, wanaokusudia kuja hapa, tuko na jambo la kumshukuru Mungu, ni kwa sababu tunajua kuna kitu inapandwa ndani yetu, na Biblia inatuambiaga wakati wa nyakati za mwisho shida zitakuwa mingi kama vile maji unaonaga ikienda, na usipokuwa na neno la Mungu ndani yako, shida zitakubeba, mambo yatakubeba. Lakini tukipandwa kwa kujua wokovu ni nini, ni kwa sababu tunaambiwa shetani atasimama, na atakaposimama atasema huli na hunywi, ni kwa sababu ni mimi natawala. Lakini tutakaposimama na neno la Mungu, liwe liwalo, hata asimame aseme, hatutamkana huyu Yesu, ni kwa sababu tunajua kile kinatukimbisha mbinguni. Bwana asifiwe. Hivyo tutaomba ni kwa sababu ya chakula ndio tuendelee. Baba na Mungu wetu, jina la Yesu Kristo, tunakushukuru, tunakuinua ni kwa sababu wewe ni Mungu. Asante, umekuwa mwaminifu, mfalme mwema, umekuwa mwaminifu kwa maisha yetu Baba, na ndio maana umetukusanyisha mahali hapa, tule na tunywe, neno lako lipate kusimama na sisi Baba. Tunakushukuru ni kwa sababu ya kutenga huu wakati tukujue zaidi, tujue wokovu zaidi, ili tuzidi kukaa ndani yako na nguvu. Asante, pokea. Twakushukuru ni kwa sababu umetupa kitu ya kuweka hii mili nguvu. Twaibarikisha mbele zako. Twasema ni asante ni kwa sababu ya kutupatia, kutukumbuka wengine wakisahaulika. Twashukuru, tunakuinua, na ni katika jina la Yesu Kristo Baba na kushukuru. Amen.